Mara kipindi cha mwisho ambacho pambano lilifanyika pale Mlimani City, uliweza kuwapa watu burudani. Sasa hivi watarajie nini?
Watarajie burudani kwa sababu mimi nishaanza kuwapa burudani, watarajie burudani vile vile. Na vile pia bila kosa sema nisahau kidogo kwamba niwashukuru tu ambao watu walio support katika hili. Kuna Lobby One Farmers, kuna Fit, pia kuna Brother Ali Mo, Brother Ali Banika mwenye basi ya Mwanza, na wote wamenisupport katika hili. Pia kuna Nefaland Hotel ambao wametusupport jinsi ya kusema kukaa kila kitu mabondia wote. Tunasema kwamba hapa Tanzania kwamba wajiandae kwamba ile mgasi kuja kuwapa burudani ambayo ishazoeleka. Kwa hiyo sasa hivi nakuja na vitu vingine vipya, kwa hiyo wakae mkoa wa kula.
Ndio, moja kati ya watu wanaopewaga fight ngumu sana ni Ibra.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini unapataga fight ngumu sana? Mabondia wako wanakuwa wagumu, lakini mwisho wa siku unaweza kuibuka na ushindi na watu wote wanakubali.
Kwa sababu mwenyewe ni mgumu, kwa hiyo naleta watu wagumu, kwa hiyo tufanye tuonyeshane ugumu vile vile kwa maana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba vile vile na vile inasaidia na mazoezi ninayofanya. Sababu nje kwa mazoezi ninayofanya labda kwa legelege, afu sina uongozi mzuri ambao unasemea katika mazoezi, nahisi labda ni wanaona vyote ni vigumu, lakini kwa vinanishinda. Lakini natoa vigumu na nakabiliana navyo vizuri na nawapiga kutokana na mazoezi ninayofanya.
Shukrani.
Na vile vile mimi na imani timu yako na wewe mwenyewe umemfuatilia opponent wako. Je, mpaka sasa hivi kuna udhaifu gani umeugundua kwake na ngumi gani ana madhara kwake ambayo kesho utaweza kuifanyia kazi?
Timu yangu imefuatilia, mimi sifuatilie. Kwa hiyo timu yangu mimi ndio imefuatilia. Wameona kila kitu. Mimi sifuatilii sana muda kumfuatilia sana bondia. Kwa hiyo waliposema master kwamba yeye kwamba ni mtu wa kutumia light sana na ni mtu wa kujifunga. Kwa hiyo tushafungua vifungo vyote, kesho tunamalizia tu kutengeneza zipu. Sababu ya vifungo sisi tuna zipu, kwa hiyo tunatengeneza zipu nzuri tu. Mradi yawe avifungo tunavifungua.
Shukrani. Kwako mtangazaji, sasa tumalize na mtangazaji hapo hapo kwako. Una fight unaionaje ya Ibra Class?
Fight ya Ibrahim Class ni fight nzuri kwa sababu kwanza promoter amejipanga, ameandaa fight zote, mechi zote kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho ni mechi nzuri. Na mimi nikiwa kama timu Ibra tulikaa kambini kwa muda mwingi, kwa hiyo tuko sawa. Mimi na imani kesho Watanzania watatoka kwa ushindi mnono, ushindi mzito, ushindi wa kishindo, tutashinda.
Ndio, ziko fight nyingi ya Ibra Class, lakini pia iko ya Bongani ambayo watu wengi wanazitazama sana. Bongani ameshakuja mara kadhaa hapa, ameonyesha watu burudani. Watanzania wengi wanamkubali, wanaamini ni miongoni mwa bondia bora ambao wameshawahi kuja. Unatazamaje Fadhili Majiha naye anashinda mapambano mengi ya mikanda, anakuja kukutana na Bongani.
Unajua shida ya Fadhili Majiha ni moja, watu wengi hawajapata fight kucheza cheza kuonekana, lakini Fadhili Majiha mimi namwamini ni bondia mkali, ni bondia mzuri, kwa sababu Fadhili, mimi na imani kesho Bongani Mahlangu kila alichotegemea kukipata kwa Tony hata ukipata kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ni mpambanaji, Fadhili Majiha ni mpiganaji, Fadhili Majiha ni fighter. Kwa hiyo mimi nadhani kesho burudani itatoka kwa Ibrahim Class, nkinja nkinja itatoka kwa Fadhili Majiha, alafu kuna ngumi utamu kunoga kutoka kwa ndugu yetu kijana wetu ambaye Nasibu Ramadhani. Kwa maana hiyo kesho uwanja wa PTA kuna noga, uwanja wa PTA tutajaa wengi.
Profesa amesema ngumi sio nguvu, ngumi ni akili. Amemwangalia mpinzani wake, ameona ni mtu ambaye anatumia sana nguvu, lakini akili hana, kwa namna ambavyo yeye amemtafsiri. Wewe katika kauli ya profesa una kitu gani cha kusema?
Yeka profesa, uprofesa yake makaratasi huko akaandike huko. Kesho zinapigwa hadi kieleweke. Yaani hapa hakuna uprofesa wala hakuna nini. Yaani kesho ni ngumi, vitasa, mawe. Basi kuishina.
Ndio. Lakini mara ya mwisho bondia kutoka South Africa tunaona alicheza dhidi na Twaha Kiduku, tunaona alikuwa ameweza kumpiga Twaha, maanake wanaonekana wanakuwa technically wako vizuri sana. Hii haiwatishi.
Hiyo haitishi, ni mistake tu imetokea. Kwa sababu dunia nzima hakuna bondia alokosa kupigwa. Labda Fred Mayweather, lakini Mayweather huyo kuna baadhi ya mechi nyingine aliwahi kupoteza, sema kwa sababu mcheza kwao utunzwa, na ndio maana mechi zake nyingi amechezea akiwa Las Vegas, hajawahi kutoka nje ya Marekani. Lakini mimi nadhani kwamba tukiangalia hata Canelo juzi aliweza kupigwa na Bivol. Umeona Lomachenko juzi amepigwa. Kwa maana hiyo bondia kupigwa ni kitu cha kawaida, ndio unajifunza kwa next fight. Kwa maana hiyo yani mimi naamini kama Twaha kupoteza kwa yule bondia sio kwamba Twaha hajui ngumi. Hapana, ni kitu kimetokea labda kwa muda ule pale. Kwa sababu kwanza kuna changamoto ambayo ilitokea. Unajua kipindi mimi niko Zanzibar najiandaa na fight kupigana Zanzibar, Twaha alinitumia majina matatu ya mabondia atakiwa acheze naye. Sasa kwa yule bondia unajua alikuja kubadilishiwa mwishoni. Haikuwa official ya kwanza aliposaini mikataba, ilikuwa sio hiyo. Kwa hiyo mimi na imani kama ata revenge Twaha, ushindi utabaki Tanzania.
Ndio. Dulla Mbabe, sasa hivi una title yako wanakuita muuaji. Wewe mwenyewe ulikuwa unasema wanakuita muuaji. Fight yako lini? Watu wanakusubiri muda mrefu sana.
Mzalamo Kalonga dingoka ingo dibwela ingo. Tukutane tarehe 26 Arusha ICC.
Dhidi ya Eric Shimange Katompa. Namsubiria kwa hamu. Nadhani ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, Vegas, Tabata wote tutaungana, tutakutana Arusha tarehe 25. Yes, mwezi wa 11. Zimebaki siku chache, muda umeenda. Yaani hapa tumetoka kambini, tumemalizana na Ibrahim Class kumkanda, na mimi kesho na kesho kutwa naendelea kukandwa mimi kwa ajili ya kwenda kumkabili Eric Shimange Katompa. Na hela nishakula nishamaliza. Msije mkasema hela ipo, hela imeisha. Hiyo imeenda.